Leo katika historia nikakufahamishe mmoja kati ya mdau ambaye alizaliwa tarehe 15 Novemba ya mwaka 1889, namzungumzia Daktari Taha Hussein ambaye huyu alikuwa ni mwandishi lakini pia na mwanafasihi mtajika wa taifa la Misri. Msomi huyo mashuhuri alipofuka macho akiwa ni mtoto, lakini hata hivyo kipaji chake cha hali ya juu kilimwezesha kuendelea na masomo na hadi kufikia mwaka 1918 alikuwa amekamilisha masomo yake ya shahada ya uzamivu katika vyuo vikuu vya Misri na Ufaransa. Dr. Taha Hussein mbali na kuwa kipofu aliweza pia kushika nyadhifa za juu ndani na nje ya Misri, na kipindi fulani pia alikuwa ni waziri wa utamaduni wa huko Misri. Ilikuwaje akaingia katika masuala ya kisiasa? Taha alikuwa ni msomi wa mfufuo wa kisiasa wa Misri, ambapo mwanzoni mwa karne ya 20 na mtetezi wa itikadi ya utaifa wa Misri kama taifa la Kiarabu ndani ya ulimwengu wa Kiarabu, akibishana katika safu ya barua za umma dhidi ya Farao Taufik Al-Haki kwamba utambulisho wa Waarabu ni muhimu kwa utambulisho wa Misri. Hussein alikosoa ukosefu wa uhuru katika Ujerumani ya Nazi, akiandika, wanaishi kama jamii ya wadudu, ni lazima wawe na tabia kama mchwa kwenye kichuguu au kama nyuki kwenye mzinga. Hussein alihimiza serikali ya Misri kukataa kutoegemea upande wowote na kupigana na Wajerumani katika vita. Mnamo mwaka 1950 Hussein aliteuliwa kuwa waziri wa elimu, ambapo aliongoza wito wa elimu bila malipo na haki ya kila mtu kuelimishwa. Pia alibadilisha shule nyingi za Quran kuwa shule za msingi na kubadilisha idadi ya shule za upili kuwa vyuo kama vile shule ya walimu wa tiba na kilimo. Pia Dr. Hussein anasifiwa kwa kuanzisha idadi ya vyuo vikuu vipya na alikuwa pia ni mkuu wa turathi za utamaduni za Wizara ya Elimu. Hussein alipendekeza kwamba chuo kikuu cha Al-Azhar kifungwe mwaka 1955 baada ya muda wake kama waziri wa elimu kuisha. Na vile vile Dr. Hussein alishikilia wadhifa wa mhariri mkuu wa baadhi ya magazeti. Huyo ndo Dr. Taha Hussein ambaye alikuwa ni mmoja kati ya mdau wa muhimu kweli kweli katika taifa la Misri ambapo alizaliwa, huku pia akiwa ni mwandishi na mwanafasihi mtajika Misri, ili hali ya kwamba alipofoka macho akiwa ni mtoto, lakini hata hivyo kipaji chake cha hali ya juu kilimwezesha pia kuendelea na masomo hadi pale ambapo aliweza kuhitimu na kujishiriki katika kuhitimu na kujiunga na vyuo mbalimbali na kuwa mmoja kati ya viongozi katika serikali ya taifa la Misri. Endelea kusubscribe channel hii ya Musa TZ, nami nitaendelea kusogezea baadhi ya mambo mengi ambayo yanakuwa kijiri katika ulimwengu huu, hasa katika historia, ufahamu pia na uchambuzi na upembuzi wa wachambuzi mbalimbali ambao huwa nakusogezea kupitia channel hii. Kupitia Instagram ni Musa_113, Facebook ni Mussa Khalid, X ni Mussa Khalid. Asante na endelea kuwa pamoja na mimi.